Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, hakika ni asubuhi, pamekucha vema kabisa katika jiji la Dar es Salaam na ni mchaka mchaka. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. TRA, mamlaka ya mapato hapa nchini, ambayo inafanya vizuri sana kwa mujibu wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ameweza kuipongeza sana mamlaka hiyo ya mapato kwa kuweza kuendelea kukusanya mapato vizuri na mapato hayo kuelekezwa katika miradi ya maendeleo. Hivi sasa wana utaratibu mpya wa kuuza bidhaa ambazo zimekwama katika maeneo mbalimbali, kwa maana kwamba ni minada ambayo inafanyika kwa njia ya mitandao na sio tena kwa muhadhara, yani kusema gulio vile kwamba wanaitisha watu mnakaa hiyo tena hakuna tena. Mamlaka mapato imeamua kuja na utaratibu mpya wa kufanya minada kwa njia ya mitandao, na mnada wa kwanza umeshafanyika, wao wakisema umefanyika vizuri sana. Sasa wanaingia katika mnada mwingine. Katika kuzungumzia kwa namna gani mnada hiyo imeendeshwa na kwa namna gani imekuwa imeleta ufanisi, ninaye mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo, yuko hapa studio. Yeye atatueleza mnada huu umekuwa na tija kwa namna gani. Karibu sana Richard Kayombo. Habari za asubuhi.
Asante sana.
Kwema?
Salama kabisa jamani.
Hongera sana kufika hapa.
Asante sana.
Mnada huu wa kwanza ulikuwaje?
Mnada wa kwanza ulienda vizuri sana.
Na ni mnada wa kwanza tangu mwanzishe huu utaratibu.
Ehe. Unajua kwanza ni wape historia kidogo.
Ndio.
Kwamba huko nyuma tulikuwa na minada lakini ilikuwa ni minada ya hadhara. Na ya kienyeji niseme, yeah.
Tuseme minada ya kienyeji ilikuwa inafanyika.
Na minada hii ilikuwa inafanyika kwa utaratibu huo kwa sababu kwa wakati huo ilikuwa ni kwamba tunatangaza mnada utafanyika, ilikuwa inafanyika kila Jumamosi.
Ndio, ndio.
Watu wanakuja alafu wanashiriki ule mnada. Katika kushiriki ule mnada basi kilichokuwa kinatokea ni kwamba watu wanatamka bei, bei fulani, bei fulani, bei fulani, alafu anaitamka bei ya juu ndiye anashinda kwa hiyo bidhaa.
Anachukua.
Sasa
Kwa hiyo pale wanaweza watu wakapangana kwamba bwana wewe sema hivi, alafu tuishie hapa.
watu wanaweza kapangana nini. Ehe. Lakini sasa ubaya wa ile utaratibu ule ni kwamba kwanza watu walikuwa wanashiriki wachache, kwa maana ya kwamba sio watu wengi walikuwa wanakuja na wanaofahamu fahamu hayo mambo, na alafu ni wa Dar es Salaam, sio hata watu kutoka mikoani.
Kwa maana kwamba wale walioko katika kwa mfano Dar es Salaam, ndio.
Kwa hata mtu kama umeipenda bidhaa ulikuwa huwezi kuja.
Sawa.
Lakini sasa pili ni kwamba ulikuwa unashiriki pale, kulikuwa ka taratibu ka kuvuruga mnada fulani. Kulikuwa na watu ambao wanatamka bei, lakini lengo lao ni kupaisha bei ili watu wengine washindwe, ili labda wachukue ile bidhaa. Lakini ehe, ehe,
Unanikumbuka, nakumbuka kisa kimoja Richard Kayombo, kabla ya kuendelea. Kuna bwana mmoja alivuruga mnada wa nyumba.
Ehe, mambo yanayofanana kama hayo. Sasa watu wanaweza kufikiria yule mnunuzi serious, kumbe afadhali yule alikuwa na matatizo yake mengine, lakini kwenye hii minada mingine unakuta kwamba kuna watu wanakuja makusudi, wamejipanga, wanatamka tamka hivi, wanatamka bei ya juu sana, kwa wengine mnakata tamaa, mnaondoka. Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa linajitokeza ni kwamba kwa sababu ulikuwa hatutoi bei ya kuanzia, kwa watu wanashindana labda watu 10, wanafika labda mshinda anaonekana kama hayuko juu, lakini mwisho wake tunaambia hujashinda kwa sababu hujafika bei inayoweza kukomboa jambo hilo, kulipa kodi ile inayotakiwa.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa watu walikuwa wanaona kwamba kuna watu labda wamepangiwa hiyo bidhaa, kwa watu wanakata tamaa. Kwa mtu akishiriki mara mbili mara tatu anaona kwamba hii kitu labda watu wanajipanga ili wachukue hizo bidhaa, kwa hiyo watu wanakuwa hawaji tena.
Anaona hapa mna biashara hapa. Sawa sawa.
Lakini baya zaidi ni kwamba unajua mnada, ukitangaza mnada, sharti mojawapo ni kulipa asilimia 25 pale pale baada ya kushinda. Sasa ilikuwa inalazimu watu waje na pesa taslim, asilimia 25 ambayo anafikiria ndiye ataishinda, anakuja nayo. Kwa hiyo fikiria watu wote wanaokuja pale, kila mmoja ana asilimia 25 cash. Ilikuwa ni hatari. Unayo asilimia 25, mwingine asilimia 25.
25.
Sasa ni hatari kwao kubeba pesa, lakini ni hatari pia kwetu.
Kubeba hela kwa nazo pale.
Unaona? Kwa hiyo jambo lilikuwa zuri sana. Sasa tukaona kwamba kuepuka malalamiko kama yanajitokeza, na pia watu wanasema kulikuwa na rushwa. Unaona, hatukatai kwa sababu mazingira yalikuwa yanaonyesha kuna dalili ya rushwa, kwamba watu wanapangana ili wachukue bidhaa fulani, kwa hiyo lazima aone watu fulani fulani.
Ya rushwa.
Kwa hiyo tukaona tuje na njia ambayo itakuwa wazi, itashirikisha watu wengi, Lakini pia itaondoa mianya yote ambayo ilikuwa inaleta kusiwe na haki na kuondoa vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tukaja na njia ya mtandao ambao mnada wa kwanza tulifanya kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 7 mwezi huu wa Januari. Na sasa tunapozungumza sasa hivi tuko kwenye mnada wa pili ambao umeanza tarehe 20 utaishia tarehe 27. Tunachokifanya sasa katika minada ile ni kwamba mshiriki lazima kwanza ajisajili.
Ndio.
Na kujisajili ni rahisi sana. Kwanza lazima uwe na TIN, kwa maana ya namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
TIN number.
Lengo la kuwa na TIN ni kwamba unapoingia kwenye kujisajili kwenye mnada lazima tukutambue wewe ni nani, ili kuondoa ile kasoro ya watu kuvuruga.
Sawa sawa.
Watu ambao wako serious. So wale walikuwa wanatamka pale, wengine hujui ni nani anatamka, alafu kumbe anatokomea. Lakini sasa nataka tukutambue wewe unayeshiriki mnada huu ni nani. Kwa sababu TIN inatupa nafasi ya kujua, kwa sababu tuna alama ya vidole kwenye kila TIN, tuna picha ya kila mtu kwenye kila TIN. Kwa hiyo pamoja na hayo anaweka na namba yake ya simu na vile vile barua pepe kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano. Katika baada ya kujisajili kwenye tovuti yetu, sasa unaweza kuona bidhaa zote zilizowekwa, maana zinakuwa orodha ya bidhaa pamoja na picha zake pale. Unaziona na bei ya kuanzia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unachagua bidhaa unayoipenda wewe, unaanza kushiriki. Unapoanza kushiriki pale, washindani wako wote wanaona kwamba umeweka bei kiasi gani. Na unapoweka bei yako na mwingine anaweka bei juu yako, mnaendelea hivyo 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 hivyo. Na bahati nzuri ule mnada wa zamani ulikuwa ni kuanzia labda saa 3 hadi saa 8 siku ya Jumamosi. Huu mnada ni wa siku, muda wa siku kadhaa, kuanzia kwa mfano tarehe 20 tulivyosema, tarehe 20 saa 6 usiku kuingia tarehe 20 hadi tarehe 27 saa 5 dakika 59 usiku.
Wakati huu ni muda wote mmeshafungua,
Tuna karibu siku 7 ambazo mtu anashiriki kufanya kushiriki huo mnada.
mnafunga.
Sasa nawapa watu muda wa kutosha kushiriki, kujitafakari, kukagua bidhaa. Kwanza unaweza kukagua bidhaa kabla hujaenda, au unaweza kukagua wakati mnada unaendelea. Kwa hiyo una siku za kutosha, kwa hiyo unajiridhisha kabla hujashiriki kwenye mnada.
Hapo kwenye kukagua bidhaa, kwa mtu ambaye yuko mkoani anakaguaje wakati bidhaa yenyewe mmeweka kwenye mitandao?
Anaweza akachagua ndugu yake au rafiki yake akaenda akakagua kama yuko mbali, kwa sababu bidhaa hizo ziko maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano minada iliyopita bidhaa nyingi zilikuwa eneo la bandari ya Dar es Salaam pamoja na kituo chetu kingine kiko hapo Ubungo. Lakini mnada wa sasa hivi kuna bidhaa ambazo ziko Namanga, Holili, Arusha na zingine ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba kama una rafiki yako, ndugu yako, ukamtuma akakagua, akiridhika, basi unaendelea na taratibu zingine za mnada.
Ule mnada wa kwanza uliofanyika umeleta ufanisi kiasi gani?
Ule mnada umeleta ufanisi mkubwa sana. Na ilikuwa ni kipimo cha kipekee kuonyesha kwamba kweli watu walikuwa wanakisubiri hiki kitu kwa muda mrefu. Cha kwanza, tulipata washiriki waliojisajili. Waliojisajili walikuwa watu 2515 waliojisajili kwenye mfumo kwa ajili ya kuweza kushiriki mnada. Na walioshiriki kujaribu kununua zile bidhaa walikuwa watu 896. Ni namba kubwa sana. Hatujawahi kupata watu seme hata 200 kwenye mnada mmoja, isipokuwa mnada mmoja tu ulifanyika hapo katikati ambao ulikuwa na magari mengine mengine tulitangaza sana. Lakini kwa kushiriki kwa mara moja watu 896 ni idadi kubwa sana.
Sawa sawa.
Lakini pamoja na yote katika washiriki hao bidhaa 96 ziliweza
Kununuliwa.
kununuliwa. Unaona? Na katika bidhaa hizo tumeweza kukusanya jumla ya bilioni 1 milioni 558 katika bidhaa ambazo ziliuzwa katika mnada huo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana katika mnada mmoja ambayo hatujawahi kufikia.
Hayo.
Tulikuwa tunafikia kwenye milioni 100, 100 na kitu, lakini bilioni 1 milioni 558 ni mafanikio makubwa sana.
Sawa sawa. Ni kubwa sana. Mmegundua pana shida gani katika tathmini ya mnada wa kwanza ambao umefanyika kwa kutumia mitandao?
Kwa mnada kitu chochote kiwa cha kwanza lazima kuwe na changamoto ndogo ndogo ambazo tumezitambua na tutazirekebisha.
Ndiyo.
Kwenye mfumo wetu kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaleta changamoto. Kwa mfano, watu wengine walikuwa wanakwama kujisajili hapa na pale. Kuna vitu, kwa mfano kuna mahali tuweka user ID, tukaona kwamba watu wanakwama, wanachanganya na kitambulisho. Kwa hiyo ilibidi tuibadilishe hiyo tuweke username ili iwe rahisi mtu kuweza kutambua.
Yes, sawa sawa.
Kuna vitu vidogo vidogo, lakini pia tulitambua kwamba Kuna watu wengine walikuwa wanakosea katika kuweka bei. Labda mtu anataka kuweka milioni 10, unakuta kaongeza sifuri nyingine moja kwa bahati mbaya, ikawa labda milioni 100. Sasa unakuta ni bei ni juu sana kuliko thamani halisi ya ile bidhaa. Sasa kwa utaratibu wetu ni kwamba bei ikishaharibika hiyo haturuhusu kurekebisha. Ukiruhusu kurekebisha, maana yake ni kwamba mtu anaweza karekebisha hata bei ambayo ni halali. Kwa hiyo tunaacha hii inaenda mpaka mwisho ili bidhaa hiyo sasa inaingia kwenye mnada unaofuata. Kwa hiyo bidhaa zote ambazo ziliingia kwa utaratibu, kulikuwa na bidhaa kama 8 ambazo wahusika walikosea na kuonyesha kwamba hawakuwa na nia mbaya ya kuvuruga. Walipiga simu, wakaandika barua pepe, kwanza kuomba radhi, lakini vile kuomba mwongozo nini kifanyike. Lakini tukawaambia tumetambua, ni bahati mbaya, lakini hiyo bidhaa tunaziuza kwenye mnada unaofuata. Tunajaribu kutafuta ufumbuzi wa hiyo jambo ili ziweze kutokea. Lakini pia kulikuwa na changamoto ndogo ndogo. Kwa mfano, kuna watu wengine walikuwa wanaongeza bei kwa shilingi 2, shilingi 3, ambayo kidogo haileti ushindani vizuri. Kwa hiyo tumejaribu kupanga kwamba mtu asiweze kuongeza bei kwa shilingi 1, shilingi 2, labda iwe kwa tarakimu labda shilingi 10,000 au laki ndio iweze kwenda. Kwa vingine unaweza kama mtu anaongeza kwa shilingi moja moja, shilingi mbili mbili, alafu inavuruga mnada. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ndogo ndogo hizo, lakini zote tunazifanyia kazi na kuzitatua. Kwa hiyo naamini kwenye mnada huu wa pili kutakuwa na vitu kasoro hizo zitakuwa zimerekebishwa na tutaenda vizuri zaidi.
Huoni kwamba kutakuwa na kundi la watu ambalo limekaa tu likisubiria kwamba sasa ile mnada wa hadhara unahamia kwenye mtandao, wanasubiri mtangaze bidhaa hii. Kwa hiyo kuna kundi la watu pale lachezea kwa gharama hizo ambazo unasema hapa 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 hapa.
Kundi hilo likijitokeza tutawatambua. Kama nilivyosema kwamba ili uweze kushiriki ule mnada lazima uwe na TIN. Sasa kama una TIN, ukiingiza pale TIN, jina lako linajulikana, picha yake inajulikana na alama za vidole zinajulikana. Na tushukuru Mungu sasa hivi tumeunganishwa na NIDA. Kwa hiyo ina maana ukifanya mambo yasiyohitajika, mvurugaji, tutakutambua, na huenda tukiona kwamba dalili ni ya kihalifu tutaweza kuchukua hatua zingine. Kwa hiyo nitahadharishe tu kwamba wanaoshiriki, tafadhali usifanye kitendo cha kujaribu kuvuruga mnada kwa sababu utakuwa unatenda kosa. Kwa kama ni bahati mbaya jitokeze ili tuweze kujua namna ya kutatua changamoto, lakini sio kwa nia ya kuvuruga mnada.
Kuna utaratibu mmeweka kwa wale ambao wako nje ya nchi ambao na wao wanapenda labda kushiriki minada kama hii?
Sasa nikwambie faida moja ambayo inatokana na minada hii. Nilisema changamoto mojawapo iliyokuwa inajitokeza ni kwamba waliokuwa wanashiriki walikuwa wanatoka Dar es Salaam tu. Unaona, kwa mfano kama mkubwa ilikuwa inafanyika Dar es Salaam. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba kama anashiriki mtu wa Dar es Salaam, maana yake ni kwamba yeye alikuwa anaweza kuja kwenye mnada na asipokuja maana yake mtu mwingine hawezi kushiriki. Wa mikoani walikuwa wanakosa nafasi ya kushiriki kwa sababu lazima watumie nauli kuweza kufika Dar es Salaam kuweza kushiriki kwenye mnada. Sasa katika mnada huu wa sasa hivi ni kwamba cha msingi kama una TIN, hata kama uko nje ya nchi unaweza ukashiriki. Na kama unahitajika kukagua bidhaa, basi ndugu yako anaweza kaja kagua bidhaa kwa niaba yako. Au kama kuichukua bidhaa unaweza kuchukua na kulipa, unaweza ukalipia kwa kutumia utaratibu wa benki. Sasa ilikuwa ni faida ya kushiriki kwenye mnada hii ya sasa hivi. Ndio tofauti. Kwa hata ukiwa nje ya nchi, cha msingi una TIN number. Wewe unaweza kushiriki vizuri tu, kitu ambacho zamani ilikuwa hakiwezekana. Ilikuwa uje ana kwa ana pale ushiriki pale, ilikuwa inaleta changamoto.
Kwa hiyo sasa hivi umeshapata wateja ambao wako nje ya nchi wakati wa mnada wa kwanza?
Wapo na walikuwa wengine wanawasiliana kupitia tuna njia mbalimbali za kuwasiliana. Tunazo namba zetu za kituo cha huduma kwa wateja ambacho tuna namba mbili, naomba nizitamke hapa: 0800 75 0075 na kuna 0800 78 00 78. Na pia tunayo namba ya WhatsApp 0744 23 33 33. Sasa hizo watu walikuwa wanashiriki kwa kuwasiliana kwa njia hizo au kwenye Facebook page yetu, kwenye Twitter, kwenye Instagram. Na pia walikuwa labda wanakwama wanauliza maswali, na niseme tu tunao Timu yetu ya kusupport mnada wako saa 24 hawalali. Tuna timu ya shift.
Ina support, inasaidia vipi?
Kwa maana mtu akikwama anajaribu kujisaidia anakwama, anajaribu kushiriki anakwama, anasaidiwa. Sasa watu wa nje pia kwa kutumia njia hizo zote wameshiriki, na tumetambua wameshiriki kwa sababu mwingine anakuambia niko nje ya nchi. Kwanza swali la kwanza, naweza kushiriki nikiwa nje ya nchi? Sema ndio, unaweza. Cha msingi una tini? Ninayo, lakini nimesafiri, nimeona bidhaa. Basi kama unaweza, kama unayo tini unaweza kushiriki, unafanya 1 2 3. Una ndugu yako anaweza akashughulika mengine huko, ndio basi tunamwelekeza anashiriki. Kwa hiyo ndio uzuri wa hii minada kwa njia ya mtandao. Kwa mtu yoyote anashiriki popote pale, cha msingi awe na tini.
Mnada huu ni bidhaa gani ambazo zimeingia kwenye soko?
Bidhaa zilizoingia ziko nyingi. Kuna magari, kuna bidhaa za kawaida ambazo labda zilikamatwa, unakuta kuna bidhaa labda kuna spare, kuna nani, unaweza kukuta vifaa vya ujenzi na vifaa vingine vya matumizi ya kawaida. Kwa hiyo ziko bidhaa za aina mbalimbali mchanganyiko, kuna mitumba pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote vipo. Kwa mtu anaingia tu pale unaangalia kipi kimekupendeza. Ukitaka kuuliza zaidi unaelekezwa.
Watu wanasema mmewatengenezea watu ajira. Kuna vishoka hapo sasa wanaingia kwa sababu hata mtu mwingine ana fedha lakini mambo ya kuingia kwenye mambo ya internet sijui nini anapotea, anaambia nifanyie baada hiyo kazi nitakulipa.
Well, sio mbaya mtu kuelekezwa, Lakini tuseme vishoka walikuwepo zaidi katika ile minada ya hadhara, kwa sababu ndio watu walikuwa wanatumia watu wakati kuweza kuwatengeneza utaratibu wa kuweza kushinda au kufanya mnada ushindikane.
Sio mbaya.
Vishoka walikuwepo wakati ule zaidi. Sasa hivi tunampa mtu uwezo wewe kushiriki mwenyewe. Ukiamua mtu akusaidie, maana yake ni kwamba huyu mtu unamwamini.
Kwa mfano mimi pale mkoani natengeneza senta yangu hivi, naambia bwana, watu ambao wanataka niwahudumie kwa ajili ya bidhaa ambazo zinatangazwa kwa njia ya mitandao, mje hapa na wachaji.
Mtu ukitengeneza kama sehemu yao kuna ubaya gani?
Hiyo haina shida kumbe.
Lakini pia niseme tuko kwenye mkakati wa kutengeneza kwenye vituo vyetu kuweka mahali ambako watu wanaweza kaelekezwa. Tutaanza na Dar es Salaam hapa kuweka mahali tunaweka kompyuta na kituo pale Samora tunakiweka pale ili mtu pale anayeshindwa kuingia na kushiriki aweze kuelekezwa namna ya kuingia na kushiriki. Lakini uzuri kwamba kituo chetu cha huduma kwa wateja pia yuko tayari kuwasaidia kwa njia ya simu ili kuweza kuwaelekeza ni jinsi gani ya kushiriki ili mtu asikwame. Natambua kwamba mambo haya ya kiteknolojia sio mepesi kwa kila mtu, lakini pia watu wanatumia simu janja wengi tu. Lakini of course swali moja hapo tulikuwa nauliza, mimi sina simu janja nafanyaje? Sisi tuko tayari kumsaidia kwa namna ambayo itamwezesha kushiriki. Na kama kweli bidhaa anaitaka, ninaamini kwamba atatafuta hata simu ya ndugu ataelekezwa. Akishindwa basi atuone ili tuweze kumwelekeza awe mshirika katika jambo hili ambao ni zuri na lenye nia njema kabisa kwetu na wao pia kama wananchi ambao wanashiriki minada.
Kwa hiyo kwa mfumo wa hivi sasa, kwa namna yoyote ile mtu anapaswa kuingia katika mtandao wenu ndio atakapojua ni bidhaa gani ambayo ipo kwenye soko hivi sasa. Si mfumo mwingine.
Sio mfumo mwingine. Lazima aingie, na kuingia ni rahisi sana kwenye tovuti yetu www.tra.go.tz. Ukiingia pale unaenda kwenye online auction. Ukiingia pale unaelekezwa kujisajili, registration, alafu unajisajili, unaweka taarifa zako, tini yako, namba ya simu, barua pepe, alafu ukishaingia basi unakuwa huru kuona kila bidhaa ambayo iko sokoni kwa wakati huo.
Asante. Huyu ni Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi, tukizungumza naye kuhusiana na mnada kwa mitandao, mnada ambao huu ni mnada wa pili wanakwenda hivi sasa. Mnada wa kwanza wamesema umekwenda kwa ufanisi zaidi, na sasa kuna changamoto tu ambazo wanazishughulikia ili kuweza kukabiliana nazo na kuongeza ufanisi zaidi katika minada inayokuja. Tunapumzika kidogo na kisha tutarejea tena mchaka mchaka asubuhi, kipindi ni Morning Trumpet, kumalizia na Richard Kayombo. Nashukuru sana studio, tumerejea tena baada ya mapumziko ya muda mfupi. Mada studio ni kuhusiana na jinsi ya kufanya minada kupitia mitandao, minada ambayo inaondoa ile minada ya kienyeji ambayo ilikuwa ikifanyika zamani, minada ilikuwa ikifanyika na mamlaka ya mapato hapa nchini. Nakumbuka kisa kimoja ambacho kiliweza kumpa umaarufu bwana mmoja na kuonekana kwamba ameharibu mnada, na huo ulikuwa ni mnada wa nyumba ulikuwa ukifanyika maeneo ya Bunju huko. Nyumba moja ilikuwa ikiuzwa, basi akajitokeza bwana mmoja akasema, bwana, mimi milioni 100 itapendeza zaidi nikichukua hiyo nyumba. Sasa mamlaka ya mapato imebaini hayo ama imebaini hizo changamoto na kuja na mfumo mzuri wa kufanya wewe kushiriki katika kwa ushiriki kwa mnada, kushiriki kwenye mnada kwa kutumia njia ya mitandao. Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi, yuko hapa tukimalizia maliziana naye. Richard,
Naam.
mbona cheka, unakumbuka kile kisa
Hakika hicho kisa kilikuwa ni cha mfano na bahati mbaya yule bwana ana matatizo yake, lakini wako watu wengine wanakuja kwa makusudi katika minada mingine na wanafanya vurugu kusumbua tu na kuharibu minada.
kiliwashtua inaonekana? Ndiyo. Kuharibu minada, mradi shughuli isifanyike.
Kwa hiyo kuja na mnada kwa njia ya mtandao, watu hao waende wakatafute kazi nyingine, vinginevyo watakufa njaa. Sisi sasa hivi mambo tunaenda kimtandao, tumejipanga na tunataka watu wenye nia njema na nchi hii, watu wenye nia njema ya kuishiriki mnada wajipatie bidhaa, unaona, na sio wale wavurugaji ambao wanatumika tumika, wanapika visenti hapa na pale, wanaanza kuleta fujo.
Sawa, tumalizie na hili baada ya kumalizia kuzungumzia masuala ya mnada sana. Richard, mnadhani kwa mwaka huu ambapo tunamalizia malizia serikali hii ya awamu ya tano, mtakuja na njia mbadala za kukusanya mapato tofauti na hizi njia ambazo tumezizoea za kawaida?
Nikwambie tu kwamba na watazamaji wote ambao wanatazama kipindi hiki kwamba wakae mkao wa kutulia. Tunakuja na mambo mengi sana. Kuna mambo yako jikoni yanafanywa kazi, lakini yote yametokana na maoni mazuri kutoka kwa wananchi. Wananchi wamekuwa wakitoa maoni, wamekuwa wakitoa malalamiko. Tukaona sisi kwa kuwa ni wasikivu, tumekuwa tukiyafanyia kazi moja baada ya nyingine. Hii la mnada pia imetokana na maoni ambayo wananchi walikuwa wanayatoa, malalamiko yalikuwa yanajitokeza, tukaona ni ya msingi, tukayafanyia kazi. Mengine pia tunayafanyia kazi sasa hivi na yatakuja kupata matokeo mazuri tu. Nadhani mnakumbuka huko nyuma kulikuwa changamoto kubwa sana ya ulipaji wa road license, kamata kamata barabarani na kadhalika, usumbufu, tukatatua.
Ndiyo.
Sasa hivi unalipa kuweka mafuta yako, tuna moja kwa moja kata kelele iliisha.
Nachukua nchi iliisha.
Kwenye minada kelele inaisha. Tunachukua moja baada ya nyingine na mpaka tufike mwisho wa mwaka huu tutaona makubwa mengi sana. Lakini wakumbushe jambo moja. Wakati mwingine watu wanalalamika kwamba serikali haliwasikilizi, serikali kwamba haichukui maoni yao. Niwakumbushe kwamba wizara yetu ya fedha na mipango imetangaza kwamba mtu mwenye maoni, mwenye jambo lolote ambaye anataka lifanyiwe marekebisho katika masuala yanayohusiana na kodi, kipindi hiki kati ya Januari na Februari ni wakati wa kupeleka maoni yao kwenye kamati maalum au task force ambayo iko Wizara ya Fedha ili yaweze kuchakatwa na hatimaye yaweze kuwa sehemu ya mapendekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha yatakayopelekwa bungeni mwaka huu wakati wa bajeti. Watu watumie fursa hii, iko miezi miwili, mtu asipate kisingizio kwamba watu hawasikilizwi, watu wapewe nafasi kusema maoni. Miezi miwili imetolewa. Ukikosa nafasi hii basi utajilaumu mwenyewe. Watu mwaka jana wametoa maoni, tumeona vitu vingine vimerekebishwa vingi tu. Wakitoa maoni vizuri zaidi, hoja yenye mashiko. Usiseme tu malalamiko malalamiko pembeni, wakati ni huu, afanyie kazi. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii niwakumbushe walipa kodi wetu, pamoja na kwamba wametusaidia sana. Kwanza niwashukuru, tumevuka lengo la mwezi Desemba vizuri, lakini kipindi hiki tuko mwezi Januari, tumebakiza miezi mitano kama na nusu hivi. Wawahi walipe kodi zao kwa wakati. Zinazotakiwa kulipa Januari walipe mitano kupika mitano na nusu kufika mwisho wa mwaka wa fedha 2019 na 20.
Tumebakiza miezi mitano ya nini? Ah, sawa sawa sawa, ndio.
Wajitahidi wawahi kulipa kodi zao kwa wakati. Wale wa kodi za majengo Wasisubiri mwezi wa 5, mwezi wa 6 kwenye msongamano. Ni wakati ni mzuri sasa hivi kulipa kodi za majengo. Wasifanye wakasubiri wakarundikana kama ambavyo tumeona katika shughuli nyingine ambayo imeisha juzi tarehe 20, watu wanasubiri siku za mwisho wanajazana, alafu wanaanza kulaumu serikali.
Yeah, usajili wa line. Sawa.
Hapa tungependa wajitokeze mapema, walipe kodi zao za majengo, mwenye bili apate mapema, ambaye hajisajili hajisajili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wafanye hivyo mapema. Lakini pia katika kipindi hiki kati ya mwezi Januari na mwezi Machi ni wakati wa wale ambao wanalipa kodi zao zile mapato, wakati wa kukadiriwa. Wajitokeze wakadiriwe, wasisubiri mwezi wa 3 kukadiriwa.
Mwezi wa ngapi na mwezi wa ngapi?
Kati ya Januari na mwezi wa 3, wale ambao kwa makadirio ya kodi wanatakiwa wajitokeze wakadiriwe sasa hivi, wasisubiri tarehe 29 mwezi wa 3 ambako kutakuwa na msongamano mkubwa sana.
Wale ambao wanakadiriwa kodi.
Ni wakati mzuri kuja mapema sasa hivi wajikadirie, wakadiriwe na waweze kulipa kodi zao mapema, wasipate usumbufu.
Na pamekuwa na malalamiko Kayombo kuhusiana na hayo makadirio ya kodi, hasa kwa wafanyabiashara. Eneo hilo mmelifanyia kazi kwa namna gani?
Tumelifanyia kazi sana. Kwa sasa hivi kila siku ya Alhamisi mameneja wetu katika mikoa na wilaya ni siku yao ya kusikiliza wafanyabiashara wenye malalamiko, ikiwemo malalamiko ya makadirio au lalamiko la jambo lolote ili waweze kuelekezwa. Lakini haimaanishi kwamba Alhamisi peke yake, wanawasikiliza siku yote, lakini siku ya Alhamisi katika nchi nzima imetengwa kwa ajili ya mameneja kuwasikiliza wafanyabiashara ambao wamekwama kwa namna moja au nyingine, labda makadirio au ana lalamiko lingine lolote au ana maoni mazuri tu ayalete, atasikilizwa na kuweza kufanyiwa kazi.
Tofauti na vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Rais aligawa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, nyie mnafanya nini zaidi ya hapo ili kuweza kuendelea kukusanya mapato?
Sisi tunaendelea wale ambao labda biashara zao zimekuwa, kwa sababu vitambulisho hivi vilikuwa lengo la kuwapa wafanyabiashara kufanya biashara kwa uhuru zaidi, wale wadogo wadogo, lakini tunapopita pita tukitambua wale ambao wameweza kukua, wamesogea, tunazungumza nao, tunawaelewesha na wanaweza kuwa sasa wafanyabiashara rasmi kwa kuweza kupata tini yao na kuweza kuwa walipa kodi, kwa sababu unajua wewe umeshatoka hatua ile, umeshafika hatua hii, kwa hiyo bora ujisajili uwe mlipa kodi. Na ukweli tumepata wengi katika mizunguko yetu, tumefanya kampeni hapa Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro na Pwani, na tumetambua ambao wameweza wameonekana wamekuwa wameingia katika wigo wa ulipaji wa kodi. Na tunaendelea na kampeni zetu katika mikoa mingine katika kipindi hichi kilichobaki kabla ya mwisho wa mwaka, kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni ya mkoa kwa mkoa, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, ili kwanza kuelimisha wafanyabiashara, pili kutambua wale ambao wanastahili kusajiliwa ambao walikuwa bado hawajasajiliwa, lakini tatu kutambua nyumba zilizosajiliwa ambazo hazijasajiliwa, waliosajiliwa waweze kulipa kodi ya majengo, ambao hawajasajiliwa waweze kujisajili waweze kulipa kodi za majengo, pamoja na mambo mengine yote. Lengo letu ni kuwa marafiki zaidi na walipa kodi badala ya kuwa adui. Kwa hiyo kodi sio adhabu, naomba niseme. Kodi ni mchango wetu kwa nchi yetu, ili serikali iweze kufanya mambo makubwa yanayofanya maisha yawe mazuri zaidi kwa kutuwezesha wote kwa pamoja. Unapoona barabara zinajengwa kila mahali, madaraja yanajengwa kila mahali, vyombo vya majini vinatengenezwa na vinaingia majini kuweza kutoa huduma ya usafiri na mizigo, ya usafiri kwa abiria na mizigo.
Ndiyo.
Unapoona reli inajengwa, hizo pesa zimetokana na sisi wenyewe, kwa kila mmoja kuchangia. Anayefanya kazi anakata kwenye mshahara, anayefanya biashara anachangia kwa pesa yake, ili watu wawe na afya bora kwa kuwa na vituo vya afya vingi katika nchi nzima, kuwe na usafiri mwepesi. Kama wewe ni mkulima, mazao yako yafike sokoni, bidhaa zingine zikufikie pia. Lakini mambo haya yote kwa ujumla tunatengeneza uchumi mkubwa ambao utafanya maisha ya kila mtu yawe bora.
Moja ambalo mlilitangaza, sijui kama mmelifanyia kazi kwa kiasi gani, ni hili la wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao kwa njia ya mitandao. Sijui mmelifanyia kazi kwa kiasi gani?
Mtu anayefanya biashara kwa njia ya mtandao, biashara ni biashara tu.
Sawa.
Kuifanya kwa njia ya mtandao au kuwa na duka mahali fulani haikutofautishi kutokuwa mfanya biashara. Kufanya kwa njia ya mtandao ni utaratibu tu wa kuongeza ufanisi. Kwa hiyo kama unafanya biashara kwa njia ya mtandao, maana yake ni kwamba bidhaa zako ziko mahali fulani, either go down, unaweza usiwe na duka, lakini unafanya biashara. Kwa hiyo unaingiza kipato. Tunawashauri wajitokeze, wapate TIN, wasajiliwe, warasimishwe. Kwa sababu siamini kwamba hata kama unafanya kwa njia ya mtandao, Mtu anayemuuzia bidhaa atakubali kumuuzia bidhaa bila kumpa risiti? Lazima apate risiti ya bidhaa aliyoinunua. Na ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu nadhani hata Azam Group nimeona wana utaratibu, mtu anapiga simu anatoa bidhaa mlangoni kwake. Kwa hiyo bidhaa zinatoka mahali fulani. Ni utaratibu ambao Azam Group wameongeza kwa ajili ya kurahisisha watu kupata bidhaa zao. Lakini kuna wale wengine ambao hata hana duka mahali, bidhaa ziko mahali fulani, anafanya njia kwa njia ya mtandao, nauza viatu, nauza nguo, nauza pochi na kadhalika. Tunawashauri wajisajili wapate TIN, na tunawashauri wateja wao pia wadai risiti, kwa sababu bidhaa hii ikiwa na kasoro utakimbilia kwa nani?
Sasa nyinyi si mlikuja na mpango wa kudhibiti njia hizo za watu ambao wanatumia katika kukwepa kulipa kodi?
Lengo sio kudhibiti, lengo ni kuwasajili, kuwarasimisha wawe wafanyabiashara. Ukidhibiti maana yako unazuia au unajaribu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanasajiliwa na kuweza kuwa sehemu ya wafanyabiashara wengine ili waweze kulipa kodi zao kama inavyostahili kama wengine wote, kwa sababu ikijengwa barabara haimaanishi ni kwa wale tu ambao wanatumia, ambao wamekuwa wakilipa kodi, na wenyewe ni washirika katika hilo. Kwa hiyo barabara wanazitumia na wenyewe, wanapopeleka bidhaa kwa mteja wao wanatumia barabara hizo, wakiugua watibiwe kwa hospitali. Kwa tunaomba tu kwa nia njema, kizalendo tena, waweze kujisajili, kwa sababu wasipojisajili tuna namna ya kuweza kuwapata, kwa sababu si wanatangaza mitandaoni, mitandao tutumo na sisi tunaweza kuwafuatilia na kujua waliko wapi. Na unapokutwa kama umekuwa ukifanya biashara miaka 5, 2, hujajisajili, wapi watu risiti, unakuwa unavunja sheria,
unaingia katika wale wahalifu. Tumalizie na hili. Mlianzisha ule utaratibu wa baadhi ya wafanyabiashara wanapoanza biashara zao hawaingii katika utaratibu wa kodi, kwa maana wanaondolewa vile vikwazo vya kufanya biashara. Huo utaratibu umeleta ufanisi kiasi gani?
Ambao waingi utaratibu wa kodi unamaanisha wale investors.
Investor, Wawekezaji.
Hii ni motisha kwa mtu ambaye anaanza biashara hasa katika sekta fulani fulani, kwa maana ya kwamba kumpa motisha kwamba asiumie kwenye kodi hatua za mwanzo. Kwa mfano, mtu anajenga kiwanda, ni ile tunaita capital goods, ni sehemu ya mtaji. Kwa hiyo unajenga kiwanda, unapata nafuu ya vile vitu ambavyo unaviingiza kwa ajili ya kujengezwa kiwanda. Kuna gharama ambazo huzilipi zile za kodi za kuingiza bidhaa hizo au mizigo hiyo ya ujenzi wa kiwanda. Lakini kuna pia sekta mahususi ambazo zimelengwa. Kwa mfano, kama unataka kujenga kiwanda cha madawa, hutulipa kodi kwa muda fulani. Unataka kuja kujenga kiwanda cha kuunganisha magari, kuna nafuu pale. Na kuna bidhaa zingine, bidhaa za kilimo au usindikaji wa bidhaa za kilimo, kuna nafuu pale. Kwa hiyo lengo la hili ni kumfanya mfanyabiashara huyo apate nafuu anapoingiza kuingia kuwekeza, ili uwekezaji wake uwe nafuu kwake wakati anajenga, anajiweka vizuri, ili baadaye akiasha kuwa hata ameshajiimarisha ndipo aanze kulipa kodi. Tunafanya hivi kwa sababu kama ni kiwanda kikiingia nchini, maana yake ni kwamba anakuja kuleta ajira, baadaye atatengeneza kodi. Na hasa kumbuka, hata kama halipi baadhi ya kodi mwanzoni, lakini katika zile ajira wafanyakazi wanakata kodi ya ajira. Na kuna bado vitu vingine analipa hapa na pale. Kwa hiyo kuna mchango kwa uchumi. Wale wafanyakazi wakipata pesa, ina maana wanaingiza pesa hiyo katika uchumi, mzunguko unaongezeka. Kwa hiyo yote haya yanakuja yanachangia uchumi mkubwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa hiyo tunapofanya hivyo, kama Mheshimiwa Rais anaposisitiza uchumi wa viwanda, maana yake ni kwamba unapokuwa na viwanda vingi umeongeza ajira. Kama mzee wetu Bakhresa amefanya jambo kubwa sana. Tunaona maisha viwanda vingi, ameajiri watu wa kutosha. Ina maana unaondoa watu ambao hawana kazi huko mtaani, unaoingiza kwenye ajira.
Kwenye ajira.
Wanapoweka kwenye ajira wanapata kipato. Wanapopata kipato kinatumika kufanya vitu vingine, kwa sababu wewe mwenye kipato atanunua kiwanja, akinunua kiwanja ataanza kujenga, akianza kujenga atanunua simenti, akinunua simenti atanunua mchanga, mwenye mchanga naye anapata pesa.
Analipa kodi ya majengo.
Kwa hiyo unakuta mchumi unazunguka, kila mtu anapata kitu fulani fulani fulani. Kwa wakiwa wengi watu wa aina hiyo, maana yake kuna mzunguko wa pesa na uchumi unakuwa.
Sawa sawa. Richard Kayombo, mkurugenzi huduma na elimu kwa mlipa kodi, tumalizie na hili ambalo ndio nimekuleta hapa. Huu mnada wa awamu ya pili unaanza lini na unaishia lini?
Mnada wa pili ambao unaendelea umeanza tarehe 20 saa 6 usiku na utaisha tarehe 27 saa 5 na dakika 59 usiku.
Na unafunga?
Na niwahakikishie kwamba kwa sasa hivi watu wetu wako kazini saa 24 kipindi chote cha mnada kuwasaidia kupokea kama kuna tatizo waweze kushughulikia. Na baada ya tarehe 27 basi washindi katika kila aina ya bidhaa ambayo imeshindaniwa watajulikana na watajulishwa ili waweze kulipa asilimia 25 ya bei walioshinda siku inayofuata, kwa maana watapewa kutwa kuweza kulipa hiyo, alafu asilimia 75 ndani ya saa 48.
Asante sana Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi. Kwa kumalizia hivyo, wale wazee wa kuvuruga mnada, hakika mwarobaini umepatikana wa kudhibiti matukio hayo. Unakumbuka kisa fulani kiliwahi kutokea hapa nchini. Bwana mmoja alihudhuria kwenye mnada karibu mnada wa nyumba kwa kusema kwamba ana uwezo wa kununua hata milioni 1 itapendeza. Asante sana, tunapumzika na kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya.